UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tunaangazia elimu ya vivuko vya waenda kwa miguu pamoja na kuheshimu taa za barabarani. Na leo tupo katika eneo la Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Tunaungana na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani katika kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Abdi Isango. Mtazamaji, ungana nasi katika kile tulichokuandalia kwa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Abdi Hamisi Isango, kamishna msaidizi wa polisi, mkuu wa usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam. Tuko hapa eneo la mataa ya Mnazi Mmoja tukiwa tunaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kuhusu waenda kwa miguu, watumiaji wote wa barabara, boda boda, magari, hizi bajaji. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mataa haya ambayo kuna zebra crossing nyingi, lakini ndio mataa ili watu waweze kupita salama, vyombo vya moto viweze kupita salama. Na hasa kama unavyoona watu ni wengi, magari ni mengi, lazima tuhakikishe kwamba tunawaelimisha watu. Kuna wakati waenda kwa miguu, taa ya kijani imepita, imewaka kuruhusu magari yapite, lakini bado wao wanavuka. Taa nyekundu imewaka, wao naye wanasimama badala ya kupita ambako wameruhusiwa kupita. Kwa hiyo tunafanya kutoa elimu hii ili wawe salama, vyombo vya moto naye viendelee kupita salama bila kutokea ajali. Lakini pia huwa kuna kuharibika kwa miundombinu. Tunahakikisha kwamba watu wakishapata elimu, miundombinu itakuwa salama, watembea kwa miguu watakuwa salama, bajaji na pikipiki watakuwa salama, na vyombo vingine vitakuwa salama.
Barabarani na uraia.
Mfano sasa tupo hapa tunaendelea kuelimisha waendesha pikipiki kwamba inapowaka taa nyekundu hawaruhusiwi kupita, ila wasimame mpaka taa nyekundu na taa ya kijani kishawaka wapite kama ni salama. Wewe bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Kapira Rukaijakare.
Aha. Wewe kijiwe chako ni wapi?
Mimi napaki nje ya Panda Segerea kwenye mataa. Kongo.
Okay. Tunaelimisha juu ya matumizi sahihi ya barabara, ikiwa pamoja na waendesha pikipiki kusimama kwenye zebra crossing. Zebra crossing kama hizi, wewe umewahi kuiheshimu kweli?
Yaani ni kitu ambacho mimi nakiheshimu sana kwa sababu darasani wanatueleza, askari wametoa elimu ya kutosha. Ni wachache tu ambao wanatuharibia sisi ambao tunafuata sheria.
Labda wewe kama bodaboda ambaye unaendesha na unajali usalama wako, chombo chako na watumiaji wengine wa barabara, bodaboda wenzako unawaambia nini?
Kiukweli, kwa ushauri wangu mimi, fuate tu sheria, kwa sababu kama ni elimu imeshatolewa vya kutosha na athari zinazotokana na kuvunja sheria tunaziona, na ni wengi sana wamepoteza maisha na wote tunaona. Sasa ifikie hatua tusiwape mzigo sana jeshi la polisi, na kwa vitu ambavyo viko wazi. Taa hazitumii nusu saa kuwaka, ni dakika chache tu unaruhusiwa unatembea. Na walio wengi wanafanya hivyo kwa sababu nakuta hawajakamilika. Anahisi akisimama kwenye taa tu askari atamkamata, kitu ambacho sio kweli. Askari hawezi kuja kukamata bila wewe unakosa.
Asante sana. Umesema vizuri kwamba wengi wao wanashindwa kutii sheria kwa sababu baadhi ya vitu hawajakamilika. Nini wito wako kwa hao bodaboda ambao hawajakamilika?
Wakamilishe tu, wakamilishe kama leseni, mafunzo yanatolewa, jeshi la polisi mara nyingi limejitolea, njoo msome. Na wakati mwingine unakuta sio gharama sana. Chombo cha moto unakuta bosi aliyekupa kakamilisha vibali, na huwezi kuuziwa pikipiki bila kupewa elementi. Sasa ni vitu ambavyo ni vichache tu, na hao ndio wanatufanya tuonekane sisi kama vile sio madereva, na kitu ambacho sio kweli. Sisi ni madereva tumekamilika.
Asante sana. Lakini nimekuona una kofia ya pili. Hebu niambie matumizi yake nini?
Yaani kiukweli mimi kama abiria hataki kuvaa kofia, Kwanza namuelimisha bana madhara, ukiachana kukamatwa na askari, kwanza madhara yatokanayo na abiria kutokuvaa kofia. Kama atakataa sana, basi naambia shikilia wewe. Mimi askari akinisimamisha, mimi nasimama. Leseni yako namuonyesha, vibali vimekamilika. Kwa nini abiria hajavaa helmet? Akamwambia mheshimiwa, ongea tu naye kwa sababu ni mtu mzima na akili zake, labda atakupa sababu za msingi. Na ni wengi tumekuwa tukikamatwa pamoja, naambia bana, wewe mpe tu control number, atalipa mwenyewe.
Asante sana. Mimi nakupongeza sana kwa elimu hii, lakini kubwa ni kutake uendelee kuwaelimisha wenzako, lakini pia uendelee kuzitii sheria za usalama barabarani, kwani zipo kutulinda sisi na wewe. Ndugu yangu, habari ya kazi, habari ya majukumu.
Asante sana, nashukuru. Jina langu naitwa Rashid Dadi, ni mkazi wa maeneo ya Mnazi Mmoja hapa Pitito na Uhuru, ni dereva pikipiki na kujua sheria zote za barabarani. Nimepitia mafunzo, nafahamu taratibu wote. Nikifika kwenye taa, kiwaka taa nyekundu, nasimama, nasubiri wavuka miguu navuka, kishamaliza ikiwaka taa kijani, na mimi nawasha chombo changu naondoka. Taratibu zote zinazotakika za barabarani nifanyia chombo changu kimetimia, kina bima na SUMATRA, na kwenda kwa usalama na leseni na taratibu zote zinazotakiwa. Nakuwa na kofia mbili, koti pamoja na viatu.
Nikupongeze na uendelee kutii sheria za usalama barabarani siku zote unazofanya kazi, licha tu ya kusema mpaka polisi awepo. Asante sana.
Asante sana.
Bwana, habari ya kazi?
Nzuri.
Hebu jitambulishe jina lako na uwaeleze wananchi wa Tanzania, hasa wananchi wa jiji la Dar es Salaam, nini wewe unachokifanya kuhusu utekelezaji wa sheria za usalama barabarani?
Naitwa Steven Gerard Mwachama. Mimi ni mwendesha bodaboda na natokea Gongo la Mboto. Mimi bwana, kwa upande wangu naona barabarani tuwe makini, kwa sababu unavyo taa nyekundu imewashwa, ikishawaka ile taa nyekundu unatakiwa usimame kwenye mataa, usivuke bila kuruhusiwa. Mimi unavyoniona hivi, nina vibali vyote, nina leseni, nina stika, nina rata, nina kila kitu, navaa jaketi na elementi zangu mbili. Abiria kishakaa lazima nimpe elementi avae. Siwezi kumpakia abiria bila kuwa na elementi. Mishikaki sipakie. Siku zote unavyoniona hivi, sijawahi kupakia mishikaki tangia nimeanza kuingia mjini. Na nawashukuru nyinyi viongozi wetu kwa kutuelimisha, kwa sababu bila nyinyi sisi tutaumia zaidi. Mimi majuzi nimeshuhudia ajali moja Gongo la Mboto, kuna jamaa hivyo hivyo, taa zile taa za pale Banana, kaingia ghafla, aliumia, mpaka sasa hivi nahisi bado hajapona. Kwa upande wangu mimi naona muendelee hivyo hivyo, pale unapoona tumekosea tuelimishe, ili si wenyewe, kwa sababu hii ndio ajira. Kwa sababu mimi nikiumia kesho, mimi na familia nyumbani wananitegemea mimi mpaka nitoke ndio wale. Kwa hiyo endapo nikifanya makosa ya kujitakia, ni najiwekea kwenye mazingira magumu.
Asante sana, nikutakie majukumu mema. Na anasema kama yeye habebi mishkaki na abiria anawavalisha kofia kila anapowabeba, na ndivyo sheria inavyotaka na ndivyo jeshi la polisi linavyosimamia. Na kwa kweli kwa sasa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, waendesha pikipiki 99% wanavaa kofia, wanavalisha abiria kofia kwa sababu ya kutoa elimu, na tunaendelea kufanya operation pale wanako kuvunja sheria. Asante, nikutakie kazi njema.
Barabarani na uraia.
Tuko barabarani kuelimisha jinsi ya kuvuka vivuko vya kwa miguu. Wewe unafahamu nini kuhusu sheria ya kivuko cha kwa miguu?
Asante sana. Kwanza naitwa Liberatus Joseph. Napofika sehemu ya barabara kama sehemu hii ya zebra, cha kwanza napaswa kusimama kuangalia usalama wangu binafsi na pia kuhakikisha naangalia magari aidha pikipiki upande wangu wa kulia na upande wangu wa kushoto, na kisha naangalia kulia kwangu naona kuna usalama, kisha navuka barabara. Kama hakuna usalama, Basi nasubiria mpaka pale ambapo magari yatasimama ikiwa kuna taa. Nasubiri taa iniruhusu na ninaweza kuvuka.
Asante sana, umeeleza vizuri.
Asante.
Ndugu yangu, unafahamu vivuko vyaenda kwa miguu, taa ya kijani imewaka, unapita?
Naitwa Ibrahimu, lakini pia nishukuru sana kwa jinsi mlivyokuwa mkiwaelekeza na kuwaongoza hususani hao wanaoendesha vyombo vya usalama vya moto barabarani. Sisi kwa watembea kwa miguu, kiukweli katika hali ya kuvuka barabara, tunashukuru kwamba kwa maelekezo yenu pia na kwa usalama wetu zaidi, sehemu ya zebra kama hivi na hususani kwenye taa kama hivi, tunakuwa makini sana kuangalia upande wa kushoto na wa kulia. Lakini tunapoona kwamba usalama upo, changamoto tunayopata ni moja. Unapoenda kuvuka mara ghafla tu unaweza ukashtuka kuona pikipiki tayari iko karibu yako, wakati unaangalia kushoto na kulia hukuweza kuiona. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo, na tunaomba tu kwamba mtusaidie sana kutoa elimu pia juu ya hilo, lakini mengine yote tunashukuru sana kwamba tumekuwa tukivuka kwa usalama kwa kuangalia hizo tahadhari. Asanteni sana afande.
Asante sana ndugu yangu, habari za kazi, habari ya majukumu?
Salama vipi yana?
Salama. Tuko kwenye kuelimisha jinsi ya kuvuka.
Nashukuru.
Taa nyekundu ikiwaka, maana yake sasa magari yamezuiwa kuvuka kupita na wewe upite salama.
Sawa.
Lakini bado kuna watu huwa unaona kabisa taa ya kijani imewaka na yeye anapita.
Na yeye kwa kweli ni kweli serikali iangalie zaidi, maana unakuta sometimes hata wanafunzi anataka akatishe tayari gari zishasimama, unakuta bodaboda tayari ishachomeka.
Vipi wewe unasemaje kuhusu hilo?
Sasa ile pale inasababisha ni hatari kwa kweli. Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi bodaboda yani wafuate sheria kama inavyotakiwa. Sawa, yani bodaboda ifuate sheria ili tuangalie ni vipi usalama wa barabarani kwa sababu ya sisi raia. Kwa kweli ni hivyo hapo. Asante sana.
Tunakushukuru sana. Tuendelee kutii sheria, hata sio na kwa miguu, tuna wajibu wa kuchukua tahadhari.
Sawa sawa. Hata sisi wote.
Sawa kabisa bwana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Dada, habari ya leo, habari ya kazi? Mimi ni mkuu wa usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam. Tupo katika kuelimisha watu jinsi ya kutumia au matumizi sahihi ya barabara, hasa kivuko vya kwa miguu, matumizi ya taa nyekundu. Hebu nieleze wewe unatumia vivuko vya kwa miguu?
Natumia.
Ehe. Unapitaje unapoenda kivuko cha kwa miguu?
Naangalia taa ikiwashwa taa nyekundu nasimama kwanza.
Ehe.
Ikiruhusiwa ndo navuka.
Ikiruhusiwa maana yake ni kimefanyaje?
Ikiwaka taa ya kijani ndo na nani napita sasa.
Aha. Umewahi kushuhudia labda watu wanapata ajali kwenye kivuko kwa miguu? Ilikuwaje labda? Hebu simulia kidogo.
Ndo ile kufanya haraka haraka, magari yameruhusiwa, we unavuka tena.
Aha. Kwa hiyo huyu anasema pia huwa kuna waenda kwa miguu ambao wanakuwa na uharaka kwamba anavuka bila ya kusubiria magari yapite, badala yake na yeye anapata ajali, naye ameshuhudia. Dada, habari ya biashara? Naona unafanya biashara.
Salama.
Hebu tuambie vivuko vyaenda kwa miguu changamoto yake ni nini kwa jiji la Dar es Salaam?
Vivuko vya kwenda kwa miguu natakiwa ukiangalia taa ile ambayo ina nani ya kijani ile, kama ikiruhusu watu wapita kwa miguu wasipite, ikiruhusu yani mwana yule ambaye anatembea kwa miguu atakiwa apite, asimame nani atulie hivyo hivyo mpaka gari zitakaporuhusu magari ndo apite naye.
Asante sana. Naye kweli amewiva vizuri, anasema hata kama kweli taa imeruhusu, lakini kama umeona magari inabidi usubiri kwanza, sio ulazimisha kwa sababu taa ya kijani imewaka, hata taa nyekundu imewaka, halafu bado kuna chombo cha moto kinakuja ukalazimisha eti kwa sababu ni kivuko cha kwenda kwa miguu. Na kushukuru, tuendelee kufuata sheria ili tuendelee kuwa salama. Dada, habari ya leo?
Kwa mtu mwenye uelewa lazima afuate zile taratibu kwamba sasa hivi magari yamesimama, anavuka barabara, yani kwa tahadhari. Lakini vile vile labda tunachokiona mara nyingi pia madereva utakuta tayari imeshawashia taa nyekundu kwamba wasimame, lakini utakuta wapo na haraka zao, wanaendelea kwenda mbele wakati mtu tayari anakuwa yupo tayari kwenye zebra kwa ajili ya kuvuka.
Asante sana, nakushukuru sana. Ni kweli kabisa, bado kuna baadhi ya madereva ambao hawatii sheria, wamevuka kwenye kivuko cha waenda kwa miguu, badala ya kuachia waenda kwa miguu wapite, yeye anapita. Kupitia elimu hii tunayoitoa, ni watake sasa madereva wa magari, madereva wa bajaji, madereva wa pikipiki, wanapofika kivuko cha waenda kwa miguu Wasimame kwanza, waache wananchi wavuke. Lakini kwenye taa nyekundu au kwenye alama za taa za kuongozea magari, inapowaka taa ya kijani, waenda kwa miguu wasubiri kwanza magari yapite. Ikishawaka nyekundu na kuko salama, basi nao ndio wapate muda wa kuvuka, wapite kukiwa salama.
Barabarani na uraia.
Na hili ni jukumu la Jeshi la Polisi kuendelea kutoa elimu ya usalama barabarani na kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa salama, vyombo vya moto vinakuwa salama. Kanda maalum ya Dar es Salaam tutaendelea kutoa elimu, na wale wote wanaovunja sheria tutaendelea kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba tunahakikisha kila anayetumia barabara anafuata sheria ili kuwe salama, vyombo vya moto viwe salama, wananchi wawe salama, tuokoe maisha na mali zao.
Kwa elimu ambayo umeitoa, hata mimi leo ndio nimejifunza. Mimi nilikuwa najua ni wengi tulikuwa tunajua zebra ndio mahali pa kupita sisi salama, bila kuzingatia kwamba kuna taa, kuna nini. Tulikuwa tunaona kuna zebra, basi sisi tunataka kupita tu. Lakini kwa leo jinsi elimu ulionipa mimi binafsi ni kwamba hata kama nitakuwa kwenye taa kuna zebra nisivuke, badala yake niangalie taa kwanza, taa ndio zitaniruhusu kuvuka na sio zebra ndio iniruhusu kuvuka kama sehemu nyingine. Hilo nikushukuru na nikupongeze na nipongeze jeshi zima kwa hususan usalama wa magari barabarani. Hongereni sana. La pili, labda utusaidie jambo jingine kuhusiana na hawa watu wa bodaboda. Ndio kidogo imekuwa ni bado tuna tatizo na watu wa bodaboda. Bodaboda hata kama kwenye zebra za kawaida ambapo anaona kabisa kundi la watu, tena mmesimama kwa wingi, kundi la watu, yeye anakuja kana kwamba vile ana breki wala ana oni, badala yake yeye analazimisha tu kupita, na ndio watu wengi tunaathirika. Hilo tu nilikuwa naomba mkazo kidogo uendelee kwa bodaboda, hata ikiwezekana mwatungie sheria kali kidogo.
Na kweli baada ya elimu kinachotakiwa ni enforcement, na enforcement tunaendelea kuifanya, tunawakamata, tunawaadhibu na wengine pia tunawapeleka mahakamani.
Barabarani na uraia.
Kweli changamoto zipo. Unakuta muda mwingine wewe unampisha mtu mwenda kwa miguu kwenye zebra avuke, tayari yuko naye bodaboda atanua upande wa pili. Kwa hiyo akishagongwa huko mtu inaonekana wewe kama ulichangia wote, kwa sababu na wewe vile vile utajisikia vibaya, kwa sababu wewe ulizuia ili avuke kwa usalama, lakini tayari mwenzako kishatanua pande ya pili huko naye kishamgonga. Kwa hiyo changamoto ndio kama hizo, ndugu afande.
Unawaambia nini sasa wa madereva wenzako?
Yaani mimi naambia madereva wenzangu kwenye kivuko cha waenda kwa miguu, unapoona mwenzako kamesimama, inatakiwa na wewe kidogo usimame.
Taa nyekundu, wengi wamekuwa wakipita taa nyekundu. Wewe nao ni miongoni mwa wanaopita taa nyekundu?
Hapana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi najua taa nyekundu tayari ni taa ya hatari, inaniambia mimi nisimame. Kwa hiyo nikipita na taa nyekundu na maana tayari kwamba itakuwa nimekeuka sheria za barabarani. Mimi nikipenda kuwaonya madereva wenzangu tuache haraka, tuache, yani tufuate sheria. Kwa sababu taa inayokuruhusu wewe kupita inabidi upite. Taa inayokuruhusu wewe usipite inabidi usipite, ili kuweka usalama barabarani.
Ni kweli baadhi ya madereva hawasimami kwenye taa nyekundu au hawasimami kwenye vivuko kwa miguu, lakini bado tunampata na huyu dereva anazungumzia bajaji au bodaboda kutoheshimu sheria za vivuko kwa miguu na taa nyekundu. Ndugu yangu unaitwa nani? Hebu jitambulishe na utuambie elimu ya vivuko kwa miguu ikoje?
Naitwa Shabani Isa Muhamedi na nashughulikia katika bajaji hapa, ambaye ni dereva bajaji. Kiukweli swala la vivuko vya barabarani, mimi ninachokiona ni kwamba elimu, walio wengi wanaingia tu barabarani, anajifunza bajaji usiku, anajifunza bodaboda usiku, asubuhi yuko barabarani. Kwa kikubwa ninachokiona mimi ni elimu, mtu anashindwa kwenda darasani kusoma na kutambua kitu gani na kitu gani ambacho kinanifaa kukijua barabarani, na kikubwa ni alama barabarani. Wengi tunashindwa kutii swala la alama za barabarani, kuanzia zebra, taa, lakini pia kuna alama nyingi. Kuna wale ambao wenye matatizo ya akili, lakini pia dereva lazima uzitambue. Mimi ninachoshauri kikubwa, alama za barabarani, jeshi la polisi linajitahidi sana kutupa elimu mara kwa mara, lakini isipokuwa na sisi wenyewe madereva tunashindwa kukaa darasani kufuatilia vitu ambavyo ni muhimu, na hasa swala la barabarani. Barabarani ndio maisha yetu sisi. Sisi tulio wengi tumejiajiri humo. Kwa hiyo tusipofuatilia masuala ya elimu barabarani, tutakuwa tunafanya kazi ya bure, aliyakuwa tutazidi kulaumu jeshi la polisi, aliyakuwa jeshi la polisi linatulinda sisi na kazi zetu na mali zetu. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata, lakini pia kabla hujaingia barabarani, ingia darasani usome.
Ili utaratibu ufahamu, usije ukagombana na jeshi la polisi. Alikuwa jeshi la polisi limesomea kazi hizi. Kwa hiyo tujitahidi tuingie barabarani, kabla ya kuingia barabarani tuingie darasani tusome, baada hapo uingie barabarani, lakini sio unaingia barabarani kabla hujapita darasani. Hilo litakuwa kila siku utagombana na jeshi la polisi. Aliyakuwa jeshi la polisi linasimamia haki zote za kwa kila mwananchi. Hivyo basi mimi nashauri madereva wote, kabla hujaingia kazini, hakikisha unapita darasani, unapata certificate ya shule ambayo uliosomea, ingia barabarani, utakuwa umetambua kila kitu. Huo mimi ndio ushauri wangu kwa madereva, lakini pia kwetu sisi hasa bodaboda na bajaji, kweli tunashindwa sana kuzingatia hilo swala. Kwa hiyo tujitahidi tuelimike kwa staili hiyo, sio kila kitu tusukumwe. Tujitahidi tuingie darasani, ingia kazini, kazi iendelee jamani. Nashukuru.
Asante sana. Ni kweli kabisa, anasema ambayo ndio sheria ya usalama barabarani nasema mtu awi dereva mpaka apate leseni. Mtu apate leseni mpaka aende darasani asome, afaulu, apate cheti kwanza cha kuhitimu mafunzo ya udereva, ndipo afaulu mtihani apate leseni, aendeshe akiwa anafahamu sheria za usalama barabarani, aendeshe akiwa anafahamu alama za barabarani. Amesema kuna alama za kiziwi, alama za wale wenye albinism, albino, alama za watu ambaye wana matatizo ya au ugonjwa wa akili. Zote zile alama zipo, bila kwenda darasani kuzisoma huwezi kuzifahamu na huwezi kuzitii. Lakini ameendelea kusisitiza tukitii sheria za usalama barabarani, kazi ambayo wanafanya kama bodaboda na bajaji wanajiajiri wenyewe. Wanapokuwa wazima ndipo wanapata riziki, lakini kama hatutotii sheria za usalama barabarani hakuna utakachokifanya zaidi ya kwenda kupata majeraha au ajali na kuanza kutumia hela ndogo kujitibia, jambo ambalo sio. Sheria za usalama barabarani zikifuatwa, tutakuwa salama, vyombo vyetu vitakuwa salama.
Barabarani na uraia.
Bwana, habari ya kazi. Wewe ni dereva wa kutoka ruti gani kwenda ruti gani? Na ni vipi ambavyo hutii sheria za vivuko kwenda kwa miguu na taa nyekundu? Hebu ieleze jamii jinsi unavyovunja sheria za usalama barabarani kupita taa nyekundu na kivuko vya kwa miguu.
Mimi bwana naitwa Amili Omari, ni dereva wa daladala wa kutoka Kivule sokoni kuja Mnazi Mmoja. Bwana, hapo kuna changamoto nyingi sana zinajitokeza katika vivuko vya barabara, lakini tunashukuru kwa elimu mnayotupa kila mara kila mara, semina mnazozitoa tunashukuru sana, kwa sababu hii imekuwa ni zama kwetu sisi, kwa sababu kuna madereva wa bajaji, dereva wa bodaboda, elimu inatakiwa itolewe kwa upana zaidi, na jeshi la polisi linajitahidi sana kutoa elimu, na sisi tunashukuru sana. Mambo haya kidogo majanga yanazidi kupungua, na tunashukuru mtuongezee elimu kututoa, yani kila mara kila semina tuhudhurie na tufike na tujifunze kwa kweli, kwa sababu matatizo yamekuwa mengi sana. Tunashukuru sana.
Ameendelea kusisitiza ni kwamba kweli kabisa changamoto hizo zipo, lakini tukaendelea kutoa elimu na tukawa wakali, barabara zetu zitakuwa salama na wao wataenda salama bila kupata matatizo yoyote. Utii wa sheria bila shuruti ndio wito wetu na kauli yetu. Na jali maisha yako na wengine barabarani. Wewe unavyosimamia, hebu ieleze jamii ya Watanzania, sisi jeshi la polisi tumetimiza wajibu wetu, nini na wao wajibu wao wafanye?
Ni sahihi. Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Edwin Gulenga, niko ofisi ya RTO Ilala. Majukumu yetu sisi kama kikosi cha usalama barabarani kikubwa ni kuwasimamia madereva kutii sheria zote za usalama barabarani, pia kuelimisha waenda kwa miguu kuweza kutumia vivuko vya waenda kwa miguu vizuri, kuangalia matumizi sahihi ya taa, kuvuka pale ambapo wanaona magari yameshasimama upande moja, upande mwingine wanaruhusiwa wao kuvuka. Na pia napenda kuwasihi madereva wa magari, bajaji, bodaboda kuheshimu taa za usalama barabarani. Hizo ndizo ambazo usipoheshimu utasababisha ajali, utasababisha vilema, utasababisha vifo kwa watu ambao hawana hatia. Hivyo basi ni wasihi madereva hususan bodaboda, mara nyingi wao hawataki kabisa kutii sheria za usalama barabarani, hususan kupita taa nyekundu. Hivyo nipende kuwasihi madereva wa bodaboda kuheshimu taa, kuweza kupunguza ajali. Alafu pia nisisitize matumizi ya vivuko kwa madereva wa magari, Bajaji na bodaboda pia kutoa kipaumbele kwa waenda kwa miguu. Kuna wakati ambapo waenda kwa miguu wanaweza kawa wanataka kutumia kivuko, lakini taa upande huo magari yameruhusiwa kwa taa ya kijani. Lakini dereva, wewe ndio umeenda shule, unajua matumizi sahihi ya taa. Mwenda kwa miguu anaweza kawa hajawa na elimu ya matumizi sahihi ya taa. Kwa hiyo mpe kipaumbele avuke, alafu wewe dereva ndio uendelee na safari. Ni hayo tu, niwasisitize tuheshimu sheria za usalama barabarani. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Ni kweli kabisa, wajibu wetu sisi ni kutoa elimu, wajibu wa madereva ni kutii sheria za usalama barabarani, na tukitii sheria za usalama barabarani tutaendelea kuwa salama. Niseme tutaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani, lakini kwa wale wanaoendesha vyombo vya moto licha ya kupata elimu, watakapoendelea kuvunja sheria za usalama barabarani, jukumu letu sisi la pili ni kuhakikisha kwamba tunawakamata na wanaadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kutoheshimu vivuko na kwa miguu, kupita taa nyekundu, hatutokuchukulia faini ya shilingi 30,000 peke yake. Tutakukamata kwanza, utawekwa lock up, tutaandaa mashtaka, tutakupeleka mahakamani. Hiyo ndio adhabu ambayo tunaona itakuwa inakufanya wewe ustahili, kwa sababu kupita taa nyekundu, kupita vivuko na kwa miguu ni uendeshaji wa hatari, uendeshaji wenye madhara makubwa. Hivyo hatutaki uendeshaji usiotii sheria, uendeshaji hatari. Wananchi tutii sheria za usalama barabarani. Madereva wote wa aina zote watii sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali za barabarani.
Mtazamaji, tufika hapa tumefika mwisho kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo, tukitokea eneo la Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Shukrani kwa kuwa nasi, nikutakie wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama.